Kuongezwa kwa idadi ya hifadhi za wanyama nchini katika muda wa miaka 20 iliyopita kumeimarisha hali ya wanyamapori humu nchini. Hata hivyo, kwa sasa wanamazingira wameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa mzozo kati ya binadamu na wanyamapori.
I would urge all of us to remember that whilst conservancies can solve a problem today, with the pressure of climate change and the inevitability that livestock and subsistence farming will not satisfy the costs of education and health 10 years from now, we must find an alternative to uplift the people who are at the moment finding reasons to live cheek by jowl with wildlife.
Mwenyekiti wa Huduma ya Taifa kwa Wanyamapori nchini Richard Leakey amesema kuwa wananchi wanapaswa kuelimishwa ili kusaidia kupunguza visa vya uwindaji haramu na uharibifu wa mazingira.
You will never, if you can't educate your children, be able to withstand the temptation of poaching.
Waziri wa Mazingira Judy Wakhungu amesema kuwa kuna haja kwa taifa hili kuwa mstari wa mbele katika kuhimiza uhifadhi wa mazingira bora.
My ministry recognizes that empowering local people to benefit directly from wildlife resources in turn provides vital incentives to manage them sustainably and to protect them from illegal hunting and trade.
Na huku taifa hili likijiandaa kuwakaribisha wajumbe kutoka kote ulimwenguni kwa kongamano la juma moja la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNEA, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya mazingira UNEP lina matumaini kuwa juhudi za kuhifadhi mazingira zinaendelea kushika kasi. Kauli mbiu la kongamano hilo itaangazia kufanikisha ajenda ya masuala ya mazingira ya mwaka wa 2030 na kutoa wito kwa serikali kushughulikia changamoto kuu za kimazingira zinazoukabili ulimwengu kwa sasa.
We have cleaned up air, we have cleaned up rivers, we have dealt with slowing down and reversing, for instance, deforestation, land degradation. We have been able to phase down and phase out chemicals. We're about to introduce another global convention on mercury that will help us to move forward. So there are many success stories, net positive ones, even in terms of forest cover, some regions have net increases.
Ili kusaidia kuwafikia malengo hayo ya mwaka wa 2030, wananchi wanaweza kuzingatia mwongozo maalum wa Umoja wa Mataifa wa kuokoa ulimwengu. Una fursa ya kuwataka viongozi wako na eneo utakako na kitaifa kujihusisha na miradi ambayo haitahatarisha maisha ya watu au ulimwengu kwa ujumla. Na hatimaye unaweza kutumia haki yako ya kuwachagua viongozi kwa kuwachagua viongozi ambao watakuwa mabalozi wa mazingira bora.